Ebana, mwandishi na mchambuzi wa soka Tanzania Wilson John Oruma akifafanua sakata la Kibu Denis kutoroka nchini Tanzania akiwa tayari amesaini mkataba na Simba Sports Club wa miaka miwili, lakini pia akiwa tayari ameshapokea pesa za kutosha kutoka Simba Sports Club. Pesa hizo huenda zimempa kiburi Kibu Denis na kuona anapaswa kuzitumia ili kuweza kutafuta safari na maisha mengine. Lakini sakata hilo limefananishwa na sakata la Feisal Salum Abdallah kuondoka Young Africans kwenda Simba Sports Club kwa kile ambacho alikifanya Zanzibar Finest, yeye japokuwa aliondoka katikati ya msimu. Kibu Denis yeye amemaliza msimu, amesaini mkataba mwingine, ndipo alipoanzia safari yake ya kuwapa Simba kauli ile maarufu ya ubaya ubwela. Wilson Oruma anasema Feisal Salum Abdallah afananishwe na Jean Marc Bosman, sio Kibu Denis. Nimeona kuna baadhi ya ndugu zetu hapa wanalinganisha sakata la Feisal Salum Abdallah na Kibu Denis. Kivipi? Kuna huo mfanano? Hakuna hata kidogo. Feisal Abdallah kwenye huo mpira wa Tanzania ni mwanamapinduzi kama Jean Marc Bosman. Ukiona mchezaji anaondoka huru kwenye timu baada ya mkataba wake kumalizika, hii ni kwa sababu ya Jean Marc Bosman. Hii sheria inaitwa Bosman Ruling. Hapa Tanzania ukiona mchezaji ananunua mkataba wake mwenyewe na kuondoka huru, hii ni kwa sababu ya Feisal Salum Abdallah. Hii inaitwa Feisal Salum Abdallah Ruling. Msimu huu tumeona Prince Mpumelelo Dube na Awesu Awesu wakifaidika na Feisal Salum Abdallah Ruling. Utofauti ni kwamba Feisal Salum Abdallah alitaka kuondoka katikati ya msimu, hivyo alitakiwa kuruhusiwa kuondoka, lakini lazima alipe fidia, contract termination without just clause. Hiki alichokifanya Kibu Denis ni uhuni tu, kwa sababu amepewa kila alichotaka, lakini ameamua kuingia mitini, na akitaka kutumia Feisal Salum Abdallah ruling, Simba Sports Club hawezi kukaa kwenye njia yake, kwa sababu huwezi kubaki na mchezaji ambaye hataki kuwatumikia. You can never keep a player against his will. I will never accept. Wenu katika ujenzi wa mpira wa nchi. Na Simba Sports Club leo katika mbuga ya Mikumi Morogoro wanakwenda kufanya uzinduzi wa jezi mpya ambazo watazitumia kwa msimu wa 2024-2025. Kibu Denis tayari ameshaondoka Tanzania, amekimbia, yupo nje ya nchi. Kwa tetesi za chini na taarifa za chini zinadai amepata timu nje, kwa maana Ulaya, ndipo ambapo anataka kwenda kujiunga. Iwapo akifanikiwa kwenye dili yake, basi atalazimika kulipa pesa zote za Simba Sports Club ambazo amepokea kwenye signing on fees na marupurupu yote ambayo Simba Sports Club wametoboka kwa ajili ya kumlipa Kibu Denis Mkandaji. Hakika mkandaji amewakanda wenyewe Simba Sports Club. Ubaya.